Naam, kuelekea kwenye mchezo wa mwisho kundi A, Young Africans dhidi ya MC Alger. Kikosi cha Young Africans kimefika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kujiweka sawa kwenda kuwakabili MC Alger kwa ajili ya kufuzu michuano ya robo fainali, kwani timu zote mbili bado zina nafasi ya kufuzu, kwa maana ya Young Africans ana alama 7 akiwa nyuma ya MC Alger mwenye alama 8, lakini Al Hilal Omdurman ya Sudan nayo ina alama 10, kwa maana ya kwamba tayari yenyewe imeshafuzu kwa robo fainali ikienda kumalizia kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya TP Englebert Mazembe Tupwisa kwa ajili ya kumkamilisha tu, kwa maana ya kwamba akipata ushindi basi anakaa juu kabisa pale kwenye msimamo wa kundi A. Na kikosi cha Young Africans kama ambavyo unakiona kiko hapa kikijiandaa kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa, lakini tukio kubwa ambalo tumekuja kuliona leo ni mchezaji Jonathan Ikangalombo, moja kati ya wachezaji wakubwa wenye sifa za kucheza kwenye kikosi cha Young Africans kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia namba zake zilivyo, sifa yake ya uchezaji, akiwa ni mchezaji mwenye kasi kubwa eneo akicheza mchezaji mwenye kucheza maeneo tofauti tofauti ndani ya kiwanja, kwa maana ya kwamba winga ya kulia, kushoto, zote ana uwezo wa kucheza, lakini yeye ni winga ya kushoto kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kucheza kulia, lakini pia ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji kwa maana ya namba 10. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao tumewaona pia hapa wakijiunga na timu kwa ajili ya kujiandaa kwenye mchezo huo. Lakini pia Israel Patrick Mwenda naye pia tumemwona pia naye kwenye kikosi hichi kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea kwenye mchezo huu. Kwa hiyo ni jambo tu la kusubiri na kuona. Na hichi ndio kikosi cha Young Africans kikifanya mazoezi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kujiweka sawa. Lakini mchezaji ambaye bado taarifa yake nimetoka ni Yao Kouassi Attohoula, naye hayupo kwenye kikosi, lakini injury ndio ambayo imemfanya kukosekana, kwa maana wiki 6 atakuwa nje, kwa maana mwezi mmoja na wiki 2, pengine ndio atakuwa sawa kwa ajili ya kuendelea kuitumikia Young Africans. Lakini mchezaji wengine yuko hapa, lakini pia sijamuona mchezaji Pacome Zouzoua, sijui tatizo ni nini, lakini tutapata taarifa yake muda mfupi na tutajua kwa nini hayupo hapa. Lakini kikubwa ni uongozi mzima wa Young Africans uko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwa maana ya kwamba kutia morali kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huo muhimu ambapo Young Africans anauhitaji kwa udi na uvumba kwa ajili ya kufuzu kombe la nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.